Karibu sana leo ikiwa ni Septemba 8, 2020. Taarifa tofauti tofauti zipo tumekuandalia kwa ajili yako, lakini kwanza tukatazame kwenye upande wa michezo ambapo kubwa linaloendelea ni uteuzi wa CEO mpya wa klabu ya Simba, Barbara Gonzalez ambaye yeye alitangazwa weekend iliyopita kuchukua mikoba ya Senzo Mazingisa ndani ya klabu ya Simba kama mtendaji mkuu. Na baada ya kuchukua nafasi hiyo kumekuwa na mambo mengi ambayo yamezungumzwa, hususan baada ya waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla kuja na hoja tofauti tofauti kuhusiana na uwekezaji ndani ya Simba na maamuzi yanayofanywa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji maarufu kama Mo. Sasa Barbara amefanya mahojiano na BBC World News na kusema machache kuhusiana na appointment yake hiyo mpya ya kuwa CEO wa klabu ya Simba, ambapo ameeleza mengi. Kubwa amesema amejipanga kuhakikisha thamani ya klabu inaongezeka na furaha pia kwa mashabiki ambao wana matarajio makubwa na klabu yao na yenyewe inazidi kuongezeka kupitia mipango ambayo wataiweka yeye kama mtendaji mkuu kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo. Lakini pia ameonyesha kufurahishwa sana na nafasi hiyo, akitoa mifano kwamba hata Chelsea inaongozwa na mtendaji mkuu mwanamke Marina, lakini pia AS Vita nayo inaongozwa. Sasa yeye anakuwa ni miongoni mwa ma CEO wa kike wachache sana kwenye soka la Afrika, na amesema ataitendea haki ili kuonesha milango sasa kwa wengine kwamba inawezekana wao wakafanya kazi nzuri kama mwanamke ndani ya michezo. Lakini pia amesema kwa wanawake ambao wanapenda michezo na pengine wangependa uongozi ndani ya michezo, pia hatawaangusha kwa maana atatengeneza njia nzuri kwao kupitia yale atakayoyafanya Simba, yatarejesha imani ama yatatengeneza imani kwa watu basi, na pengine wanawake ambao wanatamani kuongoza taasisi tofauti tofauti za kimichezo nao wanapata nafasi ya kuongoza kama ambavyo amepata yeye. Lakini amekiri kwamba Simba ni klabu kubwa, ina miaka 84 na ni changamoto kwake, lakini mwisho wa siku amejipanga kuitendea haki nafasi hiyo ambayo ameipata. Hebu msikilize hapa Barbara Gonzalez akielezea mwenyewe namna ambavyo yuko tayari kuitumikia nafasi hiyo ya CEO wa klabu ya Simba.
I am deeply honored and humble for a young woman from Tanzania to be given such a fantastic opportunity to create a legacy at a club that's been running for over 84 years. I'm really, really honored. I think it's a fantastic opportunity not only to inspire young people, but also women across the world that it's possible, it can be done. It's all about your dedication and commitment towards transformational growth in the clubs that you love. I think my appointment gives hope to young women who are passionate about football but technically shy to enter the industry. It'll also enable those who've been fighting for positions to give a solid example that yes, this is possible. Not only is it possible at Chelsea and other clubs and Everton, but it's also possible on the continent. DRC is a fantastic example at AS Vita, and now you have your very own Barbara Gonzalez in Tanzania.
Yes, hivyo ndivyo alivyosema Barbara, na imani umemsikiliza na kumwelewa namna ambavyo amejipanga kwa ajili ya nafasi hiyo. Mimi ni Albogast Miaruko, endelea kusubscribe na kuweka notification ili uwe wa kwanza pale tunapoweka taarifa ikufikie moja kwa moja.